Swali langu kwa RCO wa Mbeya Andrew Gabriel Kantimbo na serikali yako, je, nyie ndiyo mliomuua au mlioratibu mauaji ya mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile? Kama sio nyie, kwa nini mnamkingia kifua mtuhumiwa aliyetuhumiwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kuwa ndiye aliyemuua au aliyeratibu mauaji ya mtoto wake? Nimeongea hayo nikiwa na masikitiko makubwa kuhusiana na hiki kinachoendelea. Ni jambo la ajabu na la kushangaza sana kuona mtu yule ambaye mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anamlalamikia kwamba ndiye aliyehusika na kifo cha mtoto wake, kwamba ndiye aliyehusika na mauaji au na uratibu wote wa kumuua mtoto wake. Huyo mmemkingia kifua kwa nguvu kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu jambo la kwanza linaloonyesha kwamba mmemkingia kifua mtu yule ni pale mlipomshitaki mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwamba amesambaza taarifa za uongo mtandaoni kusema kwamba ni Saidi Hussein Masolo ndiye aliyehusika na kifo cha mtoto wake, mkiwa hamjaleta uthibitisho wa moja kwa moja kutoka kwa yule aliyemtuhumu, mkiwa hamjaja na uthibitisho mahakamani kutoka kwa yule aliyemtuhumu, ila mmeenda moja kwa moja kufungua mashtaka mahakamani kwamba amesambaza taarifa za uongo. Hizo taarifa za uongo mmezithibitisha kwa kipi? Kwa kitu gani? Na zikaonekana kwamba ni taarifa za uongo, ikiwa yule ambaye anamtuhumu kwamba ndiye aliyehusika na mauaji ya mtoto wake hakuna taarifa zozote polisi au mahakamani zinazoonyesha kwamba mtu yule ambaye Mbarikiwa anamtuhumu kuwa ndiye aliyehusika na kifo cha mwanaye hajaongea popote, ikiwa hamna taarifa zozote zinazohusiana na pingamizi la yule mtu ambaye Mbarikiwa anamtuhumu. Haingii akilini. Mbarikiwa sio kichaa, sio taila ambaye atachukua maamuzi kama hayo ya kuongea hadharani, kwanza kulalamika kwamba ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyekuwepo kipindi kile ambaye ameondolewa, aliyekuwepo kabla ya Idi Siwa. Ni jambo la ajabu sana kuona mchungaji Mbarikiwa ainuke na kuanza kuyaongea maneno mazito kama hayo mtandaoni, kwanza kusema kwamba aliyehusika na kifo cha mwanangu ni huyu Saidi Hussein Masolo aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kabla ya Idi Siwa. Ni jambo ambalo lazima serikali, mngekuwa ni watu ambao mnaamua kwa haki, mngelichunguza na mngelibeba kwa uzito. Mngefikiria kwanza, huyu aliyeongea maneno haya ni mtu mzima na ana akili timamu na ni mchungaji anayechunga watu. Hawezi akalopoka na kuongea maneno kama haya. Lazima tuende tukamuoji na yule muhusika. Sasa hapo mnatuweka kwenye mashaka wengine sisi wananchi na wakeleketwa wa swala hili, mnatuweka kwenye mashaka tujue kwamba huenda kuna lingine ambalo linaendelea katikati ya sakata hili. Katikati ya sakata hili huenda kuna lingine linaendelea. Aidha, mmeshindwa kumtokeza hadharani mtuhumiwa anayetuhumiwa kwamba ndiye aliyehusika na kifo hicho, kwa sababu mnajua kabisa kwamba ule ushahidi ambaye ameuongea Mbarikiwa kwamba aliisikia sauti yake wazi wazi akisema kwamba mimi ndiye niliyehusika na hicho kifo cha mtoto wa mchungaji Mbarikiwa, mimi ndiye niliyehusika, nilifanya hayo ili nitoshe kwenye nafasi yangu. Huenda mmeogopa kumuonesha na kumtokeza hadharani huyo Saidi Hussein Masolo, mkijua kabisa kwamba ile voice anayo, huo ushahidi wa kwamba alisema Mbarikiwa Mwakipesile anao huo ushahidi. Kwa mnajua akitokeza hadharani tu na ule ushahidi, tukilinganisha ule ushahidi pamoja Na yeye mwenyewe atakavyokuwa akiongea, ule utakuwa ni ukweli ambao mtashindwa pa kujificha. Hapo mmetuweka kwenye mashaka makubwa sana, na ndio maana ninazidi kuuliza na ninarudia tena, RCO wa Mbeya, wewe ndiye uliyepeleka mashtaka mahakamani ukisema kwamba ni serikali ndiyo iliyomshtaki Mbarikiwa Mwakipesile kwa kusambaza taarifa za uongo. Nataka nikuulize, je, wewe na serikali yako nyie ndiyo mliohusika au mlioratibu mauaji ya mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile? Kama sio nyie, kwa nini mnamficha yule ambaye anatuhumiwa? Mbarikiwa amewatuhumu nyie. Mbarikiwa pale katika maelezo ambayo mnasema amesambaza taarifa za uongo mtandaoni, amekusema kwamba ni wewe RCO wa Mbeya ndio uliohusika na mauaji ya mtoto wake. Ameisema serikali kwamba serikali ndio iliyohusika na mauaji ya mtoto wake. Amemsema mtu ambaye ndio Saidi Hussein Masoro. Kwa nini mnashindwa kumtokeza peupe? Kwa nini mnashindwa kumleta atoe ushahidi na akanushe hilo jambo kwamba sio yeye aliyehusika? Kwa nini mnashindwa kumweka peupe? Mnashindwa kumweka peupe kwa nini? Au na nyie mpo katika sakata hilo la mauaji ya mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile? Kama kweli mnaifuata sheria na hakuna mtu aliye juu ya sheria, kwa nini mnashindwa kumtokeza peupe Saidi Hussein Masoro? Kwa nini mnashindwa kumtokeza peupe? Hapa tunajua na kuanza kutambua kwamba nyuma ya hili sakata linaloendelea la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kuendelea kulalamika kwamba Saidi Hussein Masoro ndiye aliyeratibu, ndiye aliyehusika na kifo cha mwanangu. Kwa nini mnaficha serikali? Kwa nini msimlete peupe huyo Saidi Hussein Masoro aje akanushe peupe, tujue kwamba basi haya maneno sio ya kweli na atoe ushahidi. Lakini cha ajabu kilichotokea, mnashindwa kwenda kuchukua ushahidi mama, kithibitisho ambacho ndo cha kwanza ambacho mlitakiwa mje nacho mahakamani ni Saidi Hussein Masoro. Mnaanza kwenda kutafutiza vithibitisho vingine na ushahidi mwingine, mara kwenda kuwauliza madaktari kwamba kifo cha mtoto kilikuweje na kuwaleta mashahidi wengine wa uongo. Hao mashahidi ilitakiwa wafuate baada ya Saidi Hussein Masoro kukanusha kwamba mimi sikuhusika kwenye kifo cha mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Atakavyokanusha serikali, kilichotakiwa kifuatwe ndo huo ushahidi mwingine kwamba huyu amekanusha. Tuangalie sasa mambo mengine, tuchunguze kifo cha mtoto kilikuweje. Haiwezekani mkawa mnachunguza kifo cha mtoto kabla ya kwenda kumchukua muhusika wa kwanza ambaye anatuhumiwa, analalamikiwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwamba ndiye aliyehusika na kifo cha mwanaye. Hapo tunajua kuna lingine liko nyuma linaloendelea lililo zaidi ya hiki ambacho tunakiona. Mimi nataka niwaambie serikali, hamuwezi mkaisimamia haki kwa ubabe. Hamwezi mkaisimamia haki kwa kutumia mabavu na nguvu. Ni lazima muisimamie haki kwa kanuni, kwa sheria inavyotaka. Nikusomee katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 na ule mstari wa 17, maandiko matakatifu yanasema, neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi, ndiko alikoshuka ili alitamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Nabothi, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, Kwa ajili ya chukizo ulilonichukiza hata kunighadhibisha, ukawakosesha Israeli. Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli. Mtu wa nyumba ya Ahabu afaye mjini, mbwa watamla, na yeye afaye mashambani, ndege wa angani watamla. Mimi niwaambie kwamba wote mnaohusika na maumivu na haya yanayompata mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile yatawarudia, hata ipite miaka mingapi, hata upite muda fulani. Nyie ndio mnaoileta laana juu ya taifa hili, nyie ndio mnaosababisha laana ije juu ya taifa hili kwa sababu ya kusimamia uovu, kwa sababu ya kutetea uovu. Mmeamua kumkandamiza mwenye haki, mmeamua kumuumiza mtu asiye na hatia, mmeamua kudhulumu haki ya mtu mwenye haki ili msimpatie haki yake. Sasa Bwana asema hivi, yale ambayo mmeyatenda kwa mtu huyu mjue kwamba yatawarudia na nyie mtatendewa vivyo hivyo. Ndipo mtakapotambua kwamba Bwana alikuwa anayaangalia yote haya. Ndipo mtakapojua kwamba lile usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Haya mnayoyatenda haya yatawarudia kama msipogeuza mioyo yenu migumu, kama msipogeuza njia zenu hizo mbaya, mjue haya yatawarudia.